Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM umesema Rais Dr. John Magufuli hajawahi kutamka mahala popote kama serikali ni ya kwake na si ya CCM kama ilivyodaiwa na kiongozi wa upinzani bungeni Freeman Mbowe. Pia umoja huo umesema pamoja na serikali kuongozwa na Rais Magufuli bado iko chini ya Chama cha Mapinduzi na kumtaka Mbowe kuacha maneno ya upotoshaji na uchochezi wa kitoto. Msimamo huo umetolewa jijini Dar es Salaam na kaimu katibu mkuu wa UVCCM Shaka Hamdu Shaka alipozungumza na waandishi wa habari kufuatia madai ya Mbowe dhidi ya Rais Magufuli na utawala wake. Amesema tangu Rais Magufuli alipoingia madarakani miaka miwili iliyopita amekuwa akitimiza shime ya kukuza fikra mpya na kudumisha uzalendo ulioporomoka na kuzaa kundi la mafisadi, wezi na mali za umma bila kujali itikadi za siasa, kwa sababu uzalendo hauna alama za siasa za chama. Amesema ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020 ni miliki ya CCM na Rais Magufuli hana ilani binafsi ya uchaguzi, hivyo akamtaka Mbowe aache kumlisha maneno kiongozi huyo wa nchi kwa kusaka kwake umaarufu wa kisiasa. Akizungumzia madai kuwa utawala wa rais umekuwa ni wa kimabavu, ubaguzi na kujadili ukanda na ukabila, Shaka amesema huo ni uzushi mpya, kwani sera ya ukanda, ukabila na dini ni ya CHADEMA kutokana na ushahidi mwingine. Aidha, amesema serikali ya awamu ya tano haijawahi kukataa kupokea ushauri au maoni, ndiyo maana Rais Magufuli amekubali hata kupokea ilani ya uchaguzi ya CCM kama mwongozo wake na hakuna mwenye uwezo wa kumpigania namna ya utetezi wa wasaidizi wake. Shaka amesema CCM itaendelea kuamini na kufuata itikadi za siasa ya ujamaa na kujitegemea kama ilivyoainishwa kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani ujamaa si utitiri wa vibanda vya nyasi na kadhia ya umaskini, bali ni imani na utekelezaji. Hakikisha kwamba una subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment ili uweze kuwa karibu na taarifa zote ambazo tunaziweka kila siku.